Ndani humu tunaotakiwa tutoe zaka wangapi? Mmoja mimi, nyie. Hebu onyesheni mikono jamani, tutaenda kuchomwa. Mimi nimo sababu mimi ninacho kimilioni, lakini nakitolea mwenzangu. Haya haya haya, hebu tunaanzisha mfuko wa zaka hapa Kichangani, semeni inshallah. Ndio Uislamu, ndio Uislamu. Hela hiyo tuikusanye iende katufanyie mambo yetu. Ubaya wake usipoitoa hela hiyo Mungu anaichukua. Sasa inategemea anaichukuaje, kwa hasira au vipi? 25,000 hivi tu limeonyesha mkono juu, onyesha kwa nguvu hivi na kujua mimi wewe umo. Mwamba umeonyesha, onyesha bwana. Tukutane zaka yetu dokta, tukutane sisi wenyewe. Hivi kuna kafiri au Mkristo aliotukataza sisi kutoa zaka? Ndio kinachotukumba. Hatuna mahospitali mazuri, hatuna mashule mazuri, hatuna misikiti mizuri, hatuna madrasa nzuri, hatuna hata maskani nzuri, kwa sababu kila mmoja na kizigo chake kimetulia tu yeye na makosa. Ni makosa makubwa. Nazungumza sasa kama kiongozi, twendeni tukakae, tufikirie, tuchakate akili zetu, twendeni tukakamilishe Uislamu wetu. Huo ndo afamankana mu'minan kamankana fasika. Wewe nikisema Muislamu kamili, akili yako inasema kwenye kuswali tu na kufunga, kuhiji, kuacha madhambi, mtaa huu ujioni, Mungu anaenda kuichukua pesa yako, ataenda kuichukua. Tizama wakati Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya zaka, anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tena kwa amri, oda, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua katika mali zao zaka ili iwasafishe. Manake ukiwa na hela hiyo na utoele hii zaka, basi bado mchafu. Sio mimi namnukuu mwenye zaka yake ambayo ni nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo tunakwenda na kutu, tuje na mpango mzuri. Kikubwa cha kuzungumzia hapa baada ya kuhamasisha haya, tuwe na mipango mizuri.